Yeah, it's your boy Clever T, karibu ndani ya My Status kutoka Win Television kwa siku hii hapa leo. Tuna enjoy vizuri kabisa tukiwa mwishoni mwa mwaka. Last time tulitazama zile maingizo mapya ndani ya game la muziki, lakini pia tukatazama yale mabadiliko mazuri ambayo pia yalifanywa na wanetu ambao wana record label saizi wanasimamia kazi za watu na mambo yako fresh kabisa. Inakumbukwa kwamba kulikuwepo na mgogoro fulani hivi ambao pia ulikuwa ukimuhusisha Mwana FA pamoja na AY. Wao kwa pamoja walikuwa wakidai hati miliki zao kutoka kampuni ya mawasiliano kutoka kwetu Bongo Tanzania, ambayo pia kwa kiasi fulani tunakumbuka, na kutokana na mahojiano tofauti ambayo pia wanetu waliweza kuyafanya, walionyesha kwamba ile kampuni iliweza kuamliwa na mahakama ya wilaya kutoka Ilala jijini Dar es Salaam kuweza kuwalipa kiasi cha bilioni 1.2 za Kitanzania, mpunga mrefu kabisa, ambao pia tunaweza kusema ukiupata unaweza kubadilisha maisha yako na maisha yako yakawa vizuri kabisa. Sasa habari ambayo pia imekuja ama kitu ambacho pia kimejiri kwa sasa ni kwamba kampuni hile kupitia mwanasheria wa kwake wameweza kuweza kulifuatilia jambo hili na mpaka kufika kwa jaji wa mahakama kuu kanda ya Dar es Salaam ambaye pia ameweza kutoa ama kubatilisha kesi ile. Sasa mchongo unakuja, unaweza kuwagusa kwa kiasi gani wanetu hawa ama unaweza kuwa affect kwa kiasi gani? Tukumbuka kwa upande kwake Mwana FA, lakini pia kwa upande kwake AY, hawa ni watu ambao kwenye game wana heshima kubwa na kwenye game wapo kitambo kabisa. Umeona bwana. Jia, tukiachana na story hii hapo, basi mimi niweze kukukaribisha ama kukuleta zaidi kuweza kuyatazama yale mafanikio ambayo pia tumeyaona kutoka kwenye industry ya kwetu ya muziki kutoka Bongo Tanzania kwa mwaka wa 2020, mwaka ambao pia ulikuwa na challenge za kutosha, lakini tumeweza kuzishinda zile challenge. Mwisho wa siku tumeweza ku achieve zile goals zetu na maisha yamekuwa fresh kabisa. Ikumbukwe pia zile tuzo kubwa zaidi duniani, tuzo ambazo ni za heshima zaidi duniani. Hapo zamani zilikuwa zina jina tofauti na saizi ambazo tumezoea kuziita kama Grammy na issue kama hii hapo, Grammy Award, tuzo kubwa kabisa duniani. Zamani zilikuwa zinaitwa Grammy Phones, au sio? Okay, na issue kama hizi hapo, lakini kwa sasa tumewatazama wasanii kama Diamond Platnumz, lakini pia msanii kama Zuchu, msanii kama Rayvanny, ni wale ambao Oktoba waliweza kutazamiwa kwamba ni watu ambao wanaweza wakawemo ama wanaweza majina yao yakawekwa katika vipengele tofauti tofauti katika tuzo za Grammy. Kama unavyotazama wanetu hao, ni heshima kubwa ama ni kitu kikubwa zaidi kwa wasanii kutoka ukanda wa Afrika Mashariki kuweza kukutana ama kuweza kupata heshima kubwa kama ile pale. Hicho ni kitu ambacho pia tumekiona ni vema zaidi tukaiweka kama kwa upande wa mafanikio katika mziki wetu kwa upande wa Afrika Mashariki, lakini pia kwa mwaka wa 2020, mwaka ambao wengi wao wanaosema ni mwaka ambao umekuwa na vitu tofauti tofauti, zeni pia kama changamoto na issue kama hizo hapo, si ndio? Tukiachana na issue kama hiyo, mimi nikukumbusha ama ni turudi katika mafanikio mengine ambayo yameweza kuonekana kupitia wasanii, lakini pia kupitia wale wadau wa sanaa kutoka hapa hapa Bongo Tanzania. Kama ulikuwa mfahamu, anaitwa Babu Tale, miongoni mwa watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye game la muziki kutoka kwetu Bongo Tanzania. Babu Tale alizaliwa mnamo mwaka wa 1982 tarehe ya 31 mwezi wa 12. Maona bwana, so mwishoni mwa mwezi huu huyu bwana pia anakuwa anakumbuka ama inakuwa ni kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Ni mtu ambaye pia amewapitisha wengi ama wasanii wengi wamepita kwenye mikono yake, tukianza na kina Zedi Anto, ni watu ambao pia wamepitia kwenye mikono yake. Tundamani ni Masambo alifanya vizuri kipindi kile, kina Madi, lakini pia kina Keisha tunafahamu. Baadaye tumekuja kuwaona kina Rayvanny, kina Diamond Platnumz, ni watu ambao wamepita katika mikono ya huyu bwana. Sasa huyu saizi tunaweza kumtazama katika levels nyingine, japokuwa hakutangaza kwamba saizi anaachana na mitkasi ya game la muziki, lakini saizi tutamwona huyu ni member of parliament, au sio bwana? Ni mbunge akiwakilisha jimbo la huko kusini mwa Morogoro. Umeona bwana, hilo ni jimbo ambalo Babu Tale yeye amesimama pale na kuweza kuliwakilisha vizuri kabisa, mwisho wa siku kuweza kukifikisha kile ambacho wananchi wanakitaka. Ni mtu ambaye ana mchango mkubwa kwenye game la muziki na tunautambua na jamii inatambua vizuri kabisa mchango wake katika game la muziki. Basi lakini ndani ya mwaka huu wa 2020 tuweza naye tukamweka katika sehemu ya mafanikio katika tasnia, kwa sababu ameweza kuonesha ukakamavu ama ameweza kuonesha ushupavu wake na kuweza kufanya vitu vingine vikubwa zaidi. Mwisho wa siku pia kuweza kuifanya Tanzania yetu iweze kufika pale ambapo sote tumekuwa tukipaota. Tukiachana na Babu Tale, huyu mwingine bwana ni mwenetu kutoka kipande cha Muheza, Tanga. Yeye anaitwa Mwana FA, ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye game la muziki wa hip hop kutoka Bongo Tanzania, lakini pia ikumbukwe ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa uandishi katika mistari ama katika zile nyimbo ambazo yeye amekuwa akizitengeneza. Inasemekana kwamba ni mtu ambaye ana uwezo wa uandishi wa hali ya juu zaidi, lakini pia kile ambacho anakiandika mara nyingi kimekuwa kikiifikia jamii na jamii inaweza kupata kile ama inaweza kubadilika kulingana na maonyo, lakini pia kulingana na yale mazuri ambayo anaweza kuisifia jamii yake. Kwa mwaka wa 2020 mwenetu huyu ameweza naye kuingia katika kinyang'anyiro kuiwakilisha Muheza mkoani Tanga kule na kuweza kulipata jimbo. Hivi sasa tunamzungumzia akiwa ni miongoni mwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Ni miongoni mwa mafanikio ambayo pia tumeyaona kutoka kwake tangu miaka ya 2000 alipoanza kupanda zaidi, licha tu ya kuwa tangu miaka ya 90 kule kuweza kuupenda mziki na kuweza kuutangaza. Tunamfahamu yeye pamoja na AY ni watu ambao wamefanya mziki kitambo, lakini pia mtu kama Joseph Haule, Professor J, kina Sugu, lakini watu pia kama kina Lady Jaydee, tunautazama mchango wao mzuri kabisa kwenye mziki wetu wa Bongo tangu kipindi kile pale. Lakini ikumbukwe kwa mwaka huu wasanii wengi sana waliweza kujiingiza ama waliweza kujihusisha na game la muziki. Ni baadhi tu ya vitu ambavyo tumependa uweze kuvifahamu ama uweze kuvitazama vikiwa ni mafanikio katika industry ya muziki, lakini pia sanaa kwa ujumla kutoka Bongo Tanzania, jinsi ambavyo wao wanaweza kujihusisha na mambo tofauti. Cha msingi tu ni kuweza kututumikia ama kuweza kuwatumikia wananchi. Time nyingine pia tutakutana tukiwa na kitu kingine pia tunaangalia kwa mwaka 2020 mafanikio mengine yako vipi, vitu vingine vimekaa vipi, lakini zaidi tuko ndani ama tuko katika mabano ya burudani zaidi. Mimi naitwa Clever T. Asante pia kwa msimamizi wa kipindi hiki naitwa Elizabeth.